Sema.
Okay.
Neno moja tu.
Neno moja.
Sorry. Like,
Jitambulishe bila kutaja jina lako.
mimi ni mshiriki wa Miss Universe Tanzania.
Go back. Wait. I say go back to the question. Yani rudi. Umesema vitu vizuri hapo, unapenda kuandika vitabu na nini? Vya urembo.
Yes.
Kwa hiyo jitambulishe sasa. Wewe ni nani?
Mimi ni mwandishi wa vitabu vya urembo kutoka Tanzania.
Asante. Easy, right?
Yes.
Huwa mnasikiliza maswali. Sawa?
Yes.
Haya.
Oh, Salma, you're very graceful, but I wish you could work more on answering the questions, being extremely audible. So I'll give you my yes based on the fact that you're very graceful, you carry yourself really well, but let's sharpen up the brain and let's sharpen up more on how we speak.
Thank you.
Okay? So fingers crossed for you.
Thank you.
Yes, from me.
Thank you.
I'll give you a yes as well, lakini you need to work on your answering deliverance. Sawa?
Sawa.
I'll give you a yes because I want to see more of you. Lakini zaidi napenda ukirudi tena unionyeshe unataka kuwa hapa. Umejitahidi, lakini napenda sana kujua kama ukirudi utaweza kujibu haya maswali vizuri.
Asante. Asante.
Sawa? Haya, congratulations.
Kwa majina naitwa Ineza Deogratias na umri wa miaka 22, natokea Mbezi Beach. Asante.
Unatokea?
Mbezi Beach.
Kitu gani ambacho kiko so special about Mbezi Beach?
Beach yenyewe ni sehemu ambayo taongelea kwa upande wangu jinsi ninavyoielewa, na ni situation ambayo inawakuta wengi kwamba ni sehemu ambayo ukiwa na mawazo, una stress, unaenda una relax, kuna upepo. Most of time unajikuta kwamba uko peke yako, kwa una muda wa kufikiria zaidi kuhusu kile kinachokuumiza kichwa.
Kitu gani kingine?
Kitu kingine naweza nikasema kuna maeneo ambayo yamefichwa na nyumba nzuri.
I'm right here.
Ukipita Okay.
Elizabeth, unaongea na sisi na unatafuta maneno juu. All right, kitu gani kingine?
Kitu kingine ambacho naweza nikazungumzia, kuna majengo mazuri ambayo hayako barabarani kwamba kila mtu akipita taona, lakini yapo ndani ndani na yanavutia. Kwa naweza nikasema ni mojawapo ya vivutio Mbezi Beach.
Kwa nini Miss Universe?
Kwa sababu Miss Universe ni nafasi kubwa kwa binti yoyote yule ambayo ana ndoto kubwa. Miss Universe ni nafasi ambayo itakupa nafasi ya kutimiza ndoto zako zingine, ukiachana kwamba una ndoto ya kufika sehemu fulani, kwa sababu ni inakupa nafasi ya kupaza wewe sauti, inakupa mamlaka wewe kuongea kitu wakakusikiliza kutokana na support ulionayo na watu waliokuzunguka.
Joram.
Deogratias, how do you handle stress and pressure?
Mara nyingi mimi nikiwa na stress, to be honest, napenda sana kusikiliza mziki na kulia.
So sasa hivi do you feel pressured? Sasa hivi una stress au uko una pressure yoyote?
Just a little bit.
Kwa hiyo tukupigie mziki.
Hapana.
How do you handle pressure?
Amenifundisha leo Mr. Pari kwamba and inasaidia.
Okay, ndio aliko anatafuta hilo jibu sasa. Yeye, wewe unasema mziki. Alikuwa anatafuta hiyo jibu. He was looking for that. Judith?
I try to breathe deeply.
So I'm giving you a chance. Let's see what the judges say.
I will give you a yes kwa sababu naamini unaweza ukawa better than that.
I'll give you a no. Kwa sababu kwanza nataka utambue kwa nini umekuja kwenye hii platform. Mi sipendi watu ambao wanakuja sehemu ambayo yani ni adimu, halafu wanashindwa kutoa vile vitu ambavyo vitawastopisha kufikia malengo ya hiyo siku au hiyo sehemu aliyokwenda. Wewe umeamka asubuhi, umekuja hapa, unajua utatembea hapa mara hii?
Moja. Ukapata masterclass kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Hapa unaniogopa mimi? So what is it? Pia bado unachokiongea sikiamini. Kwa hiyo ina maana bado you're not able to own your story for me. Umeongea kuhusu Mbezi ni kwa sababu ya sijui beach, sijui watu wanapata stress. Mbezi, there's so much that is done there. Hivi Mbezi kuna sijui mwendo kasi. Ongea vitu ambavyo vitaeleweka ili tujue unajua zaidi kuhusu Mbezi. Tuambie maendeleo ya pale. Usiseme naenda beach kwa sababu na stress. Umeelewa? So your IQ has to, yani iwe sharp. Kwa sababu unapewa hiyo nafasi mara moja tu. Umeelewa? Mbezi kuna nini sijui stand gani sijui. Hamna stand Mbezi? Mpya mpya.
Mbezi Kimara.
Wewe ni Mbezi gani?
Mimi ni Mbezi Beach.
Mbezi Beach. Kwa hiyo hakuna kitu chochote cha maendeleo pale zaidi ya beach.
Kuna barabara zinajengwa.
Mbona hujazitaja? Alafu ukiwa unajibu usijibu kwa kukasirika au kunifokea. Kuna baba, no, what is it? Kujikumbuka wewe kama mrembo. Maswali yataulizwa, utakuta majaji ambao ni wakali kuliko mimi. Ukiwa unaenda kujibu maswali kwa majaji, usitafute kuwa marafiki na hawa majaji. You are there, una represent nani? Si wewe unaitwa Elizabeth?
Ineza.
Nani?
Ineza.
Ineza. Unafika unajitambulisha wewe na unajirepresent wewe. Unatakiwa ukumbuke, nikitoka kwenye hiyo nafasi ya kujibu swali, lazima majaji wanikumbuke. Sasa hivi ukiondoka hapo mimi sitakumbuka. Labda nitakumbuka kwamba you are very nervous, you're about to fall, you're about to cry. Hapa kulia unaweza ukalia tu, but I have to tell you the truth. So it's a no for me, lakini umepata yes hapa na yes hapa, so you're getting another chance. Ukienda na nani next round, kuna swali lingine. So unaweza ukawa umeponea hapa, lakini you have to convince me when you come back. Sawa? So for that it's a no, but I'll come and give you a sash. Umeelewana? You see, even smiling, you're not smiling. Do you really want to be here?
Act like you want to be here. We all fight.
Do you want to be here?
Yeah.
Huh?
Yes.
Kuna watu wamekaa mpaka si saa ngapi? They want to be. Show me that.
Karibuni na zina maendeleo tofauti na hoteli zingine. Mfano huo ni mfano wa Village California, inapatikana Tegeta ambapo bado ni Mbezi Beach.
Ndio.
Hoteli ile imepambwa kwa namna ya tofauti na hoteli zingine, hoteli ambayo inapelekea watalii wengi wakifika ndani ya Dar es Salaam wanaenda kule.
Why are you so serious? Breathe. Again. Hongerani sana ambao mmepata nafasi ya kwenda hii top 5. So you join, you all going straight to the finale. Well done. We can't wait to see you in few minutes. Please. Hello, universe. Well done, Dar es Salaam. Well done, Dar es Salaam. Now show me what you got. So, tunawapa swali moja ambayo ni general question. Okay? What's the best way to market Tanzania to the world? Ni njia gani ambayo ni nzuri sana kuitangaza Tanzania duniani?
My name is Jacqueline Nyabisi. I'm 24 years old. The only ways I think that I can market Tanzania in the outside world is if I jiggle these three aspects. That is culture, creativity, and care. We should actually empower small artists from Tanzania so that they can bring the pure taste of Swahili vibes to the outside world. But also ensure that we are very welcoming so that the people can feel the need to visit Tanzania and see all the brightest features. Thank you so much.
I do believe that In promoting Tanzania in the world, as a person who is studying mass communication studies, I could use digital marketing. I know Tanzania is full of different cultures. We have more than 120 languages, natural resources that are so beautiful. So I do believe through digital marketing, as social medias right now have a lot of impact and a lot of people do use different social medias. So through that, I believe a lot of people globally will know Tanzania.
How can I market Tanzania and tourism in general? We have so many sectors here in Tanzania. We have creative sector, we have sports, and each sector can have influencers, or let me say brand ambassadors. We can use these sectors to promote our tourism globally. For instance, we have Yanga and Simba. Just a few days ago, they had the biggest game. And through them, with their jerseys, we can sell Tanzania to the rest of the world. But besides that, we have natural resources, and Zanzibar won the best beaches in the world just this year. So we have so much, so much to promote and so much to sell. We just need to use our tools properly, and we use ourselves as well as ambassadors to promote our country through what we have.
My name is Elizabeth Raymond Nyange, 32 years of age. I would market Tanzania not just as a destination, but a heartbeat. From the Serengeti's wildlife to the peaceful waters, to the peak of Kilimanjaro, and the richness in minerals and culture, Tanzania is a place where you're not just going to be transformed. It's a place where you're going to be loved. It's a place where you're going to live with something that you're going to carry for the rest of your life. Thank you.
Good evening, ladies and gentlemen. My name is Lilian Kayembe. I am 30 years old. I believe tourism is the best way to advertise Tanzania. With my tourism background, I have learned how to tell stories and to welcome guests with a smile. And I would like to contribute to these moments from our foreign friends. Thank you.
My name is Magdalena Mwanda. I'm 21 years of age, and I'm here to present what I think is the best way to market Tanzania as a country. I would love to recall the words of my favorite writer, Chimamanda Adichie. As she says, one of the biggest problems that faces Tanzania as many as African countries is the danger of a single story. I see this in Tanzania too. While Tanzania is portrayed to be a destination of tourism and beautiful landscapes, we forget that Tanzania is also made of people. So I think the best way to market Tanzania as a nation is through digital storytelling, by telling stories of Tanzania by Tanzanian people. We do not want to see Tanzania being viewed from a foreign angle, but from a local angle. So I think digital storytelling by Tanzanians is the best way to market Tanzania as a country.
Good evening, ladies and gentlemen. My name is Monica Mwenda Mwilima. The best way to market Tanzania to the world is by being the living example of its beauty, strength, and potential. Beyond that, with my background in mining sector, I will proudly market Tanzania as a jewel of Africa through its rare tanzanite mineral found in it.
And the best way I believe we could market Tanzania at large is through programs like this: Miss Universe, Miss World, Miss Tanzania, and other diplomatic programs like diplomacy. We could send the best diplomats in the country to go and represent us worldwide out there. And they could stand for Tanzanians. And that is how I believe we could market Tanzania at large. Thank you.
I will promote Tanzania to the market globally by highlighting our beautiful culture, our unrevealed wildlife, and our spirit of humanity. And all that will be wrapped Within warm and the pride of Tanzania.
Tanzania ni nchi iliyobarikiwa rasilimali nyingi na za kutosha za asili kama vile sekta ya utalii, bahari, mito, ziwa na vitu vingi. Tuna madini aina mbalimbali ambayo hayapatikani kokote duniani, yanapatikana nchini Tanzania tu. Nitatumia sekta hizo zote kuitangaza nchi yangu katika soko la dunia na kukaribisha wawekezaji wengi katika nchi yangu.
My name is Celine Joseph, 19 years of age. I would love to market my vibrant Tanzania as a country filled with culture, beauty, and tradition. To me, Tanzania is more than just a land. It is an experience whereby people live by carrying one another with unity. It is a way people tell their stories and everyone shares their uniqueness. And that's how I believe Tanzania is made by people and not only by the land. And that's how I'd love to market my beautiful Tanzania.
First of all, I will show the world that I'm proud of being Tanzanian. And how I'm going to show that, I will showcase our natural beauty of Tanzania. And that's like Mountain Kilimanjaro, our beautiful national parks like Serengeti, our beautiful historical sites. But also, I will showcase our rich culture by wearing kitenge that represents Tanzania, also through traditional dancing, also by using our beautiful language, our beautiful Swahili language in the world. I will target the tourism campaigns, but also I will use my experience on safaris and our beautiful Zanzibar beaches. Thank you.
I will represent Tanzania market to the world by being a proudly global ambassador of our beauty, culture, and potential, because Tanzania is a very blessed land that has many wonders like Kilimanjaro, the Serengeti, and so many good things in it. So I'll be the great ambassador by using through storytelling and digital platforms. I'll do it to the fullest to represent well my Tanzanian country to the world. Thank you.
Well done, well done, Dar es Salaam. I'm here to announce the top 10. And if there's any buzz I'll use, I will. But right after that, we'll announce top 5. Jacqueline Nyamisi. Anayefuatia Neema Dorin. Hilda Ephraim Kibonde. Evelyn Charles. Shifa Adam. Celine Joseph. Naisa Yona. Number 8, Nasra Lawrence. We have Diana Kamanya. Elva. That was number 10, correct? I'm going to use my buzzer, 2 buzzers. Magdalena. And Lilian Kayembe. Ladies, we just have a few minutes to announce top 5. Hello, ladies. Kuna ule usema unasemaje, ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. I am struggling. You guys are all very beautiful.
Sasa mmeshikana na mikono kabisa ndo mnanimaliza nguvu. But I have to pick top 5 now. Kumbukeni kwamba watakao kwenda watawakilisha mnako kwenda, I mean, itawakilisha Dar es Salaam. Sawa? Kwa hiyo the way you're holding hands now, hivyo hivyo muendelee kuwaombea wanaokwenda, muendelee kwa, be their cheerleaders. I wish I can take all of you, literally, but I can't. So in no particular order, nitawataja top 5. Ukitajwa top 5, naomba now you can come in the front. Naisai Yona. Hongera Naisai Yona. Shifa Adam. Jacqueline Yambisi. Celine Joseph. Neema Doreen. Evelyn Charles. I've used my buzzer already. Here is your top 5, but now I'm going to get few buzzers for Dar es Salaam. Nasra. Elva. Last person is Hilda. Hongerani sana. This year tutaondoka na wasichana 9 kutoka Dar es Salaam. Ilikuwa ni audition ngumu sana kwetu, but kwa sababu ya wingi na mmejitokeza kwa wingi, basi tumeona tutoe nafasi hizi 9 kwa ajili ya Dar es Salaam. Hongerani sana Dar es Salaam, and we can't wait to meet you at the boot camp. Let's go, judges.
It is Miss Universe Tanzania 2025, Empower Beyond. Hello, Universe! Hello, Universe!
Kuwa ndani ya auditions za jiji kubwa la Dar es Salaam, na tumeweza kuwapata wale walimbwende ambao watawakilisha Miss Universe Tanzania Dar es Salaam kwenye bootcamp. Mimi sina la ziada, nipende tu kuwashukuru sponsors wetu ambao wameweza kufanikisha yote haya, lakini kabla ya hapo ni washukuru judges ambao wamezunguka na sisi kuanzia mkoa wa kwanza Arusha, Dodoma, Mbeya, Mwanza, lakini Zanzibar na hapa leo Dar es Salaam, na maanisha Chief Judge, Judge Milan, Judge Joram, and of course the beautiful queen, Judge Judith, of course myself jamani, Rose Von Ferry. Lakini nipende kuwashukuru sponsors wetu ambao wametufanikisha vizuri vilivyo kufanikisha shughuli hii, nikimaanisha Milan Privet Coin Lifestyle, StarTimes, KCB Bank, Superdome Masaki, The Urban City Blue, Basata, Tanzania Commission, Zanzibar Commission for Tourism, Tanzania Tourist Board na wengine wote waliweza kufanikisha shughuli hii. Mpaka sasa sina la ziada, tumemaliza auditions na sasa ni muda wa bootcamp. I'm signing out. It's Rosamund Ferret. Bye guys.